Yule mgonjwa akamjibu akamwambia. Tarudia tena mstari wa 7. Yule mgonjwa akajibu akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Nimesema ni habari za Yesu Kristo tunakuletea jioni ya leo. Wakati Yesu amefika pale kisimani, anakutana mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu amefika pale kisimani, anakutana mgonjwa. Mgonjwa kama ulivyokuwa mgonjwa wewe. Anakutana na mgonjwa huyu, Biblia inasema anamuuliza, je, unataka kupona? Yule mgonjwa anatoa sababu, anasema wakati maji yakitibuliwa huwa kuna watu wanatokea wanaingia badala yangu, kwa hiyo mimi siwezi kwenda mle, wananiwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati wanahojiana huyu mgonjwa na Yesu Kristo, huyu mgonjwa alikuwa hajui bado anaongea na nani, alikuwa bado haelewi amekutana na nani, alikuwa bado anategemea kile kisima ya kwamba kitibuliwe ili maji yachemke adumbukie mle awe mzima. Hakujua ya kwamba amekutana na Bwana wa majeshi. Yeye aponyaye si mpaka aingie kwenye maji, anatamka tu neno ya kwamba uwe mzima na unakuwa mzima. Hakujua. Hakujua. Nataka nikwambie wewe unaisikia sauti hii jioni ya leo, unaitwa na Yesu. Yesu anataka kupe uzima. Uzima huo anaotoa Yesu Kristo ni uzima wa milele. Uzima huo anayetoa Yesu Kristo hauhitaji sababu sababu, hauhitaji vitu vingi vingi kama ulivyopewa. Huo uzima ni anatamka ya kwamba jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema huyu mtu amekuwa katika hali ile ya ugonjwa miaka mingi, amekuwa katika hali ya kuumwa miaka mingi, asipate msaada. Msaada wao wanakimbilia kisimani pale, ya kwamba basi yule wa kwanza wakati malaika ametibua maji, atakayewahi kudumbukia tu, basi yule ndo anapona. Wewe utakayetoka wa pili hutapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mgonjwa amekaa miaka mingi pale, amekaa muda mrefu pale, kila muda wenzie wanawahi, yeye bado tu amekaa, yeye bado tu amekaa. Nataka kukwambia ya kwamba jioni ya leo yuko Bwana. Haijalishi umesumbuka mama, haijalishi umehangaika baba, haijalishi umehangaika kwa waganga, umezunguka huko na kule, ndugu wamekukataa, yuko Yesu Kristo anasema jitwike godoro lako uende. Bwana asifiwe sana. Alihangaika sana. Ndivyo unavyohangaika kwenye dhambi, ndivyo unavyohangaika kwenye dhambi zinakusumbua, huna kwa kukimbilia, huna kwa kwenda. Jioni ya leo yuko Yesu Kristo anakuita, anakuuliza unataka kuwa mzima, unataka kuokoka? Njoo jioni ya leo, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Ukisoma kwenye Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, maana Yote akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Alimwambia yule mgonjwa, simama, jitwike godoro lako. Akajitwika godoro, akaondoka. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, mwambie jirani yako, jitwike godoro lako uende. Umesumbuka vya kutosha, jitwike godoro uende. Wamekutesa kwa muda mrefu, leo ni siku ya kubeba magodoro yetu. Tumelala mpaka migongo imechoboka, tumelala kwa waganga mpaka migongo imechoboka. Leo tunajitwika magodoro yetu, tunarudi tukiwa wazima, tunarudi tukiwa tumepona, tunarudi tukiwa tumejaa furaha. Inawezekana una huzuni ya muda mrefu, Yesu yupo leo mahali hapa, anasema jitwike godoro lako mama uende. Bwana asifiwe sana. Inawezekana dhambi zimekutesa muda mrefu, umehangaika, huoni majibu, umekata tamaa, maisha yamekuwa magumu, huoni mlango wa kutokea.
Biblia inasema alihangaika, alikaa kwenye hali ile muda mrefu sana. Yule mgonjwa alikaa kwenye hali ile muda mrefu sana asipate majibu. Anategemea kisima, na kile kisima anachotegemea wagonjwa wamejaa na wote wanategemea pale.
Kwa anayewahi manake yule ndio anayepona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja asiyoijua akapita mwanaume wa wanaume, akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akasema, sina mtu wa kunitia birikani. Jioni ya leo yuko mtu, jioni ya leo yuko mtu, yuko Yesu Kristo wa kukushika mkono. Wewe njoo, imani yako itakuponya. Wewe njoo, imani yako itakuokoa katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya,
Haleluya. Wako watu wamekosa amani
kwenye familia zao, hamna amani,
hawalali,
hawalali, hawalali usiku,
hawana mtu wa kuwatia birikani wakati maji yamechemuka. Wako watu wakifanya biashara zao zinakuwa ni ngumu ngumu.
Unauza viuziki, vinaenda kwa jirani. Haujawahi kuona hiyo? Unauza wewe, anachukua mwingine. Bwana asifiwe sana. Hey, unauza huku wanachukua wengine.
Wako watu wanafurahia wenzao wanapoona nyumba zao hazina amani, wanagombana usiku kucha, wao wanafurahia. Lakini jioni ya leo tunageuza ukurasa, tunageuza ukurasa, tunageuza ukurasa. Imeandikwa, wakulao wataliwa kwa jina la Yesu. Tunageuza ukurasa. Yuko Yesu Kristo anasema, mama, achana na hiyo mizigo, achana na kukosa furaha, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuponye.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ana hela lakini hana amani. Hayo ndio ni mateso, na unateseka, unajua kwa muda mrefu. Hela unazo, magari unayo, nyumba unazo, lakini huna amani.
Amani huna, amani huna, huna amani.
Iko wapi amani?
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninatangaza ya kwamba ni jioni ya kujitwika magodoro, ni jioni ya kujitwika magodoro. Yule mgonjwa akajitwika godoro, alipofika kwa wakuu wake wakamuuliza, ulikuwa mgonjwa unakaa pale, nani amekuponya? Akasema yeye Walizoea kuona unatembea kwa kutambaa. Leo nasimama kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Walishakuwekea viwango kwenye biashara zako ya kwamba ikifikia level fulani usipande. Nasema jioni ya leo tunakata kila minyororo, kalenda zao tunazigeuza kwa jina la Yesu, tunazigeuza kwa jina la Yesu. Tunawapiga wao, tunajitwika magodoro, tunajitwika magodoro, tunaelekea kwa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Acha kuonewa, acha kuonewa, acha kuonewa. Tumepewa mtoto, tumeambiwa leo tuwepo hapa kwenye mkesha kumpokea huyu mtoto. Biblia inasema ana nguvu, ana nguvu za kifalme mabegani mwake. Huyu ndiye anayetoa shida za mtu, huyu ndiye anayebeba matatizo, huyu ndiye anayebeba magonjwa, huyu ndiye anayebeba laana, huyu ndiye anayebeba matatizo yako yote. Mama,
Wewe unakaa hapo hapo tu, unaona kabisa mambo yaendi, unaendelea kukaa hapo.
kimbilia kwa Yesu.
Utakaa hapo mpaka lini? Unaona kabisa unapiga mambo hapasuki. Njoo kwa Yesu. Mwenzio kaloga, na wewe unaenda kuloga, unaenda kumloga na nini sasa? Bwana asifiwe sana. Sasa unakuwa kama wenzetu walikuwa sasa, kila maji yanapotibuliwa, maana anayewahi, anayekimbia kawai, huyo ndo anayepona.
Lakini akaja Yesu Kristo, yeye asubiri mtu aingie moja moja. Yeye akitamka unasimama, haijalishi ametibuliwa hayajatibuliwa, tunasimama kwa jina la Yesu, maana ametamka yeye Bwana wa mabwana. Kama unanielewa, mshangilie Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Umeng'ang'ana tu na huo ulevi, umepata shilingi ngapi toka uanze kunywa namna hiyo mpaka unasahau watoto wanaokotwa na jirani? Tabia gani hizo? Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Mtu mmoja akaniambia, kijana mdogo, huwezi kuniambia umeokoka. Umeokoka nini? Unashindaje dhambi kijana kama wewe?
Nikamwambia si mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Nimempa mwili wangu, nimempa roho yangu, ananiongoza yeye. Si mimi ninayeishi, bali ni Yesu ndani yangu. Na ndio maana huwa hatulogeki.
Unafikiri kwa nini hatulogeki? Anza kwanza kumloga Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanajuaga hata tu kwenye kazi za walokole wanajua. Wanajua mlokole aliyeokoka kwenda kwenye duka lake.
Maana nakutana na upanga unazungukaga masaa 24 akijichanganya tu ana kichwa. Bwana asifiwe sana. Akijichanganya tu hana mguu. Ndio tunavyolindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yuko hapa jioni ya leo, anakuita baba, anakuita mama, ya kwamba njoo, ya kwamba njoo, tayari mambo huko yamekwisha kukaa sawa. Njoo, njoo unaposikia sauti, biashara yako imekuwa ngumu, watoto waelewe, mme wako amekuchanganya, mpaka ukachanganyikana. Njoo kwa Yesu, ana majibu yako, ana majibu yako katika jina la Yesu. Acha kusumbuka, acha kukaa kwenye hali hiyo. Utakaa
Mpaka lini? Uzuri wa Yesu anakuponya na mbinguni unaenda. Anakuponya na mbinguni unafanya nini? Unaenda. Tunabarikiwa na mbinguni tunakwenda. Sasa wewe unaenda kwa mganga, unapewa masharti ya ajabu ajabu, unaambiwa nyumba utajenga lakini utakuwa unalala chooni. Tunakutana wewe umevaa vizuri barabarani, unaendesha gari zuri,
kumbe ulali kwenye kitanda, unalala chooni tunajua, unalala chini tunajua, na unaishi kwenye nyumba nzuri. Acha kujitesa, njoo kwa Yesu. Haya ni mateso hayo.
Masharti gani magumu hayo? Mganga naye hata adabu hawanaga wakati mwingine. Unapompa mwenzio masharti ya namna hii, unakuwa unawaza nini? Jenge gorofa zuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baba mmoja kule Iringa akaua wazazi wake, akapata mali. Alipopata mali akawa na magari, lakini siku moja anaendesha, kila kigeuka nyuma anamwona mama yake kakaa nyuma.
Alishamuua kitambo.
Kila kienda anageuka anamkuta mama.
Anamuona mama yake kweli.
Kila kienda
geuka anamuona mama. Mateso makali. Teso makali.
Teso makali. Yule mgonjwa hakupewa masharti ya namna hiyo. Aliambiwa, jitwike godoro lako uende, jitwike godoro lako uende. Haijalishi umekaa katika hali hii miaka 38, leo ni leo, hakuna wa kupinga. Akamwambia nyanyuka, akanyanyuka, akaenda kwa jina la Yesu. Nasema unyanyuka kwenye biashara yako, unyanyuka kwenye familia yako, unyanyuka kwenye uchumi wako, unyanyuka kwenye ndoa yako, watoto wako wanyanyuka, kimasomo wanyanyuka kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo tunaenda hivyo. Wewe unayeshangaa utakuta tushamaliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pewa masharti magumu. Mwingine akaambiwa
zisiote nywele zisionekane kichwani. Tukamwona amefanikiwa haraka sana sana sana. Unajua kijijini ameshakuwa na mashine nyingi za kusaga, kukoboa, kufanya nini, za kutosha, amejenga magesti nini. Akasema sawa. Lakini masharti yake ya kwamba zisiote nywele huku zisionekane kichwani. Unajua kuna masharti mengine wakati mwingine hata nyinyi mnayendaga huko wewe unamuuliza na yeye anayekupa masharti, hivi wewe unaweza ukaliweza, lakini sio unanipa mimi, wewe unaweza wewe.
Bwana asifiwe. Akapewa masharti
yaliishia njiani, zitaota tu. Wewe unafikiri mchezo, wewe Mungu amekuumba alafu unafanya mchezo.
Bwana Yesu asifiwe. Ziliota utajiri ulipukutika kama upepo,
kama upepo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ako kwa hivyo, kwa Yesu ako kwa hivyo, utajiri wako unadumu, maana unalindwa na yeye mwenyewe, maana anatubariki yeye mwenyewe, anatulinda yeye mwenyewe. Hakuna wa kutugusa, tumezingirwa na yeye katika jina la Yesu. Hakuna wa kutugusa, Mama, kimbilia kwa Yesu. Mama, kimbilia kwa Yesu. Hilo duka lako lilindwe na Yesu. Hiyo ndoa yako ilindwe na Yesu. Hao watoto wako walindwe na Yesu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Acha kuhangaika na dunia. Wanakudanganya, wanakwambia uweke ilizi kwenye biashara zako, wanakudanganya. Hiyo ilizi siku moja itataka mshahara wa kazi, na mshahara wa kazi huwa ni damu ya watu. Utatoa wapi mama? Acha kudanganywa, njoo kwa Yesu. Yesu hahitaji damu ya moto. Yesu hahitaji damu ya moto. Anahitaji moyo wako, anahitaji moyo wako tu, anahitaji moyo wako, anakuhitaji wewe mwenyewe umtumikie.
Baraka za shetani ni kama vile anza kuitafuna ni tamu, ila baada ya dakika 5 unaweza ukatoa majibu ulichokuwa unakula ni nini. Ndivyo shetani alivyo, ndivyo waganga wanavyodanganya watu, wanakupendezeshea.
Ndivyo shetani alivyoidanganya dunia. Amejaribu kuitengeneza dunia ili kuwavuta wanadamu jehanamu, ili kuwavutia wanadamu duniani. Lakini nataka nikwambie, huo uzuri unaoona ni wa muda. Uko uzuri udumuo kwa Yesu Kristo usioharibika milele na milele. Ni heri kuwa nao huo uzuri wa macho. Anakudanganya wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo jitwike godoro lako uende. Simama kwa miguu yako, shamaliza. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili mpaka kule juu. Simama, simama, simama kwa miguu yako miwili. Sikiliza, tunayemhubiri hapa ni Yesu Kristo, ni mwanaume wa wanaume.
Wako wanaume wengi, lakini kwa huyu huwa wananyosha mikono,
Wananyosha mikono.
Na ndo anakuita jioni ya leo ya kwamba umpe maisha yako, ulindwe na yeye, utunzwe na yeye, ujana wako aulinde yeye, ndoa yako ailinde, alinde biashara zako. Umelinda mwenyewe kwa muda mrefu, zimeibiwa vya kutosha. Njoo zikabidhi kwa Yesu, njoo zikabidhi kwa Yesu. Inawezekana maneno haya umeyasikia na unasema, na mimi nataka niwe miongoni mwa wale ambao wanalindwa na Yesu Kristo. Huwezi kulindwa kama hujampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama uko mahali hapa, inua mkono wako juu.
Usimwogope mtu. Taji kuokoka, inua mkono wako juu.
Unahitaji kuokoka, inua mkono wako juu, usimwangalie mtu. Biblia inasema kila mmoja atasimama kwa zamu yake. Inua mkono wako juu. Kama uko mahali hapa, inua mkono wako juu. Unahitaji Yesu akusaidie, aingie ndani yako. Inua mkono wako juu.
Siogope. Amina. Karibu dadangu kule nyuma, angesaidiwa yule dada asogee karibu. Karibu dada, karibu dada, karibu dada. Kama kuna mwingine unaweza ukasogea na wewe mbele, unaweza ukasogea mbele.
Lakini pia Uponyaji jioni ya leo, hebu sogea mbele. Wapakwa mafuta wa Bwana wako mahali hapa kwa ajili yako. Unaumwa, unahitaji msaada, sogea, sogea, sogea. Unaumwa pia, njoo dada, karibu. Njoo dada, njoo. Kuna wagonjwa, kama kuna mgonjwa usikubali kurudi na ugonjwa wako.
Wana praise, naomba tunyamaze kidogo. Dada geukia huku. Barikiwe sana. Mungu akubariki. Kama kuna mgonjwa anahitaji maombi pia, usikubali kurudi na ugonjwa wako. Ni jioni ya kujitwisha godoro lako uende. Sio tena wakati wa kulalalala unashindwa. Ni jioni ya kuinuka kwa jina la Yesu. Unahitaji maombi na maombezi pia, naomba usogee mbele. Usirudi na shida zako. Biashara zako zimekuwa ngumu, kazi zako zimekuwa ngumu. Usiogope, sogea mbele. Wapakwa mafuta wa Bwana wako hapa kwa ajili yako, watakuwekea mkono na wewe utarudi ukimtukuza Mungu. Amina. Karibu, karibu, karibu kama upo, karibu. Wakati huo nimkaribishe katibu wetu amuongoze sala ya toba huyu dada. Ngoze sala ya toba, na baada ya hapo tutawaombea hawa watu. Wachungaji tutawawekea mikono hawa watu. Amina. Ongoze sala ya toba huyu binti, alafu tutawaombea hawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba mbinguni huwa ni furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Sema amina.
Amen.
Kama tulivyosimama hapa, tunaamini hata mbinguni malaika wote wamesimama kwa sababu ya roho moja ambayo imetoka kwa adui, sasa inaingia katika ufalme wa Mungu, naye anaenda kukiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi. Naomba useme maneno haya nitakayoyasema. Sogeza kipaza sauti karibu na kinywa chako. Sema: Baba Mungu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, naomba unipokee katika ufalme wako. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu milele yote. Amen. Basi piga makofi na vigelegele kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye amempokea Yesu.
Amina, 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 amina,
Basi watumishi wa Mungu, sogeeni mahali hapa ili tuweze kutoa huduma kwa ndugu hitaji huduma.
amina, amina,
Sogeeni hapa tufanye maombi kwa ajili yao.
amina, amina. Na kama bado uko huko mgonjwa, basi sogea, usiogope, sogea. Yesu yuko hapa jioni ya leo kwa ajili yako.
Wagonjwa wote sogeeni tuombe.
Sogea. Amina.
Tumeambiwa ni jioni ya kujitwika godoro. Basi ujitwike godoro lako, uanze kuchapa hatua. Watu wasizoee kuona walivyozoea kukuona siku zote. Leo ni siku ya tofauti. Sema amina. Basi tuombe Mungu. Baba Mungu uishiye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, muweza wa mambo yote,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu anayetosha,
Tazama Baba yangu na Mungu wangu,
jioni ya leo ni jioni ya
umetufundisha mtakatifu yule
namleta mtoto wako,
tofauti kwa ajili ya
aliyekuwa
namleta Baba mbele
wana wako hawa
amepoza
zako Bwana,
ambao
miaka
namleta mikononi mwako
wamesogea mezani kwako,
38.
Yesu.
Mwili wote
ambao
Unamtambua
umepoza,
wamesogea katika madhabahu hii
Yesu, unamtambua Yesu,
mwili wote umepoza.
wakihitaji
unatambua
Mungu wetu
kujitwika magodoro,
maisha yake,
Yesu wa mbinguni,
wakaweze kutoka kwenye visima
hitaji lake, haja ya ndani ya moyo wake Yesu
ulipofika mahala
ambapo
unaijua.
pale Bwana,
wamekaa miaka mingi.
Alizowahi Baba,
ukamuuliza, je,
Natangaza uzima,
unaitazama nia ya moyo, unaitazama
unahitaji kuamka?
Tangaza afya
Kusudi
Akaanza
na
ililoko
kuhudumia Bwana
kuachilia moto
maishani mwake, iliyomfikisha
kwa jina la Yesu
wa Roho
mahali hapa,
Kristo.
Mtakatifu,
uweza
Ndipo
nguvu ya Roho
ukamwahidi msaada wako,
ulipomwambia
Mtakatifu
nami naruhusu uweza
jitwike godoro lako na
ikawe pamoja nao.
wa damu
uondoke.
Endelea
yako Yesu,
Kamtie
kuwagusa,
naruhusu uweza
nguvu ukamponya
endelea kuwaponya,
wa damu yako Yesu
kwa jina la
endelea
kwenda
Yesu
kutenda
kuharibu maagano
Kristo.
katika jina la
yote,
Tumekuja mbele yako
Yesu.
kwenda kuharibu
sai,
Neema na pendo lako
pepo za udhaifu, kwenda
tumewaleta watoto wako,
ikawe pamoja nao.
kuharibu
tumewaleta wana wako
Endelea kuwagusa,
mikataba yote, kwenda
kwa jina la
endelea
kuharibu roho za kuzimu, kukamata hatua zake, kukamata maisha yake.
Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha.
Yesu achilia, natiisha malango, natiisha malango, malango ya waganga, malango ya wachawi, malango ya washirikina.
Mwana wako mbele yako Bwana ni chombo chako, amekiri kwa kinywa chake wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Nasema na kwa damu yako, nasema na kwa damu yako, nasema na kwa damu yako, damu ya msalaba,
Baba, ukasimame pamoja naye. Roho Mtakatifu, Bwana
Kwa jina la Yesu
naimimina Yesu,
ukamhudumie.
kila
naimimina Yesu,
Roho Mtakatifu,
mipango ya kuzimu
naimimina Yesu,
Bwana
achia
naimimina Yesu.
ukamguse,
Ianze kushughulika,
magonjwa yote
washa moto ndani yake
anza kushughulika
yaliyokamata maisha yao
kwa
maisha ya
kwa
jina la Yesu.
mfalme, maisha ya madhabahu
jina la Yesu.
Tunang'oa kila roho, tunang'oa
inayotesa maisha yake,
Kwa damu ya
kila
inayotesa maisha yake,
mwana-kondoo,
nguvu, kila
inayotesa
kila mpango wa
mamlaka kwa
maisha yake,
adui kwa jina la Yesu, roho ya
jina la Yesu Kristo,
damu moto, damu moto,
kuzimu toka kwa damu ya
kwa jina la Yesu
moto
mwana-kondoo,
Kristo, kwa jina la
madhabahu
tunakuangamiza
Yesu
ukavunje,
kwa jina la Yesu.
Kristo.
ukavunje
Bwana uwe
Achia maisha yake,
madhabahu, ukavunje
pamoja naye kwa
toka pepo,
madhabahu,
jina la Yesu,
toka kuzimu,
ukavunje matambiko kwa jina
kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la
la Yesu, kwa
Watoto wako mbele
mwana-kondoo,
damu ya Yesu,
yako Bwana,
tunakuchoma kwa
kwa jina la
achia
moto,
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
uzima juu ya mwili wake, achia
tunakuchoma kwa moto, kwa
jina la Yesu, kwa
uzima juu ya afya yake,
moto, kwa
damu ya Yesu.
kwa
moto, kwa
Haribu
jina la Yesu Kristo.
moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, toka
Achia nguvu yako, achia uweza
kwa jina la
pepo.
wako, achia
Msaada
Kwa jina la
uzima na
wako Bwana Yesu Kristo.
Yesu, kwa jina la Yesu,
upendo Bwana
Wewe wewe
kwa jina la Yesu, pokea kuzimu, toka pepo, tunakukemea mapepo ya mwana-kondoo, moto Mungu ya moto na kuchoma, moto na kuchoma, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 moto Mungu aliye hai, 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 moto, moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya
uambatane pamoja naye kwa jina la Yesu. Tamka neno kwa ajili ya afya yako, tamka neno kwa ajili ya afya yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kila kamba, fungua kila vifungo vilivyofungwa juu yake kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila roho, ninang'oa kila roho, ninang'oa, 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 ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu yako Yesu, hiyo mashariki,
chia maisha yake kwa jina la
Unaweza
hiyo
Yesu.
Bwana,
magharibi, hiyo
Ninang'oa utawala wako,
unatosha Kristo,
kaskazini, hiyo kusini,
ninang'oa utawala wako kwa damu ya mwana-kondoo.
kwa jina la Yesu Kristo.
maisha yake
Wewe ni Mungu
Kila kitu
haribu
uwezaye,
ulichoweka ndani yake kwa
nasi
wewe ni Bwana utoshaye, kwa
jina la Yesu ninaking'oa,
nasi
jina la Yesu
ninaking'oa,
waliochimba
Kristo, kwa jina
ninaking'oa,
shimo lake,
la Yesu Kristo,
ninaking'oa, ninaking'oa,
nasema uwezo
kwa jina la Yesu Kristo,
ninaking'oa,
kwa damu ya
kwa jina
ninaking'oa
Yesu, kwa damu ya
la Yesu,
kwa damu ya mwana-kondoo,
Yesu, komboe
kwa jina la
kwa damu ya mwana-kondoo.
nafsi,
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, chia maisha yake,
komboe nafsi, iliyokomboe,
Simama Bwana,
haya, kwa damu ya
komboe
Bwana, kwa jina la
moto,
kamata
Yesu.
haya, kwa jina la Yesu,
mapanga ya
Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, wewe ni Mesia.
haya, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafanya vita na mapepo
Ninavunja kila roho, ninang'oa kila
msaada wako na
kwa jina la Yesu.
roho, ninavunja kila
Mungu rais
Achia maisha yake, achia maisha yake
kwa jina la Yesu Kristo.
wakati Baba
Bwana unaweza,
kwa jina la Yesu.
mchana
Bwana unatosha.
Toka kwa damu ya mwana-kondoo,
mchana
Tunakemea kila nguvu,
ninakupiga kwa damu ya
ndani ya msalaba
tunakemea kila roho.
mwana-kondoo. Haya, achia maisha yake
Moto wa Kristo, moto wa
kwako Yesu,
kwa jina la Yesu,
Kristo, moto
kwake
kwa jina la Yesu.
wa Yesu, moto wa Yesu,
achilia makusudi yako naitosema
Achia maisha yake kwa jina la Yesu.
chomoka kwa jina la Yesu.
naitema kusudi ya
Moto,
Tunang'oa,
kichawi,
moto,
tunang'oa,
naitema
moto, moto na
tunang'oa, tunang'oa,
kusudi ya
kuchoma, moto na kuchoma, moto
toka kwa jina la Yesu.
wanaotenda kazi ndani ya maisha yake,
na kuchoma, moto na kuchoma, moto na
Unaweza, unaweza,
ndani ya ndani ya
kuchoma, moto na kuchoma,
unaweza,
yake,
kila vifungo,
unaweza Yesu,
ndani ya hiyo afya
kila vifungo, kila
unatosha Kristo.
yake, nasema
vifungo, kila vifungo,
Tunang'oa,
yako
kila vifungo, kila
tunang'oa,
yako Yesu,
vifungo.
tunang'oa,
nasema
Haya, acha
tunang'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu
damu yako kusudi,
acha tumbo,
Kristo.
damu ya
acha tumbo,
Chomoka kwa
waganga,
acha tumbo, acha
mamlaka ya Yesu,
nasema
tumbo,
toka,
udhaifu,
acha tumbo, kwa jina
toka kwa
yote kazi
la Yesu, kwa jina la
jina la Yesu.
ndani ya yake,
Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa
Hai, nakuchoma, nakuchoma
inayotesa maisha,
Yesu, moto wa
kwa moto.
naloso
Yesu, moto wa Yesu, moto wa
Haya, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya
naloso
Yesu.
mwana-kondoo, kwa damu ya
naivunja
Ng'oa kila shida na kila tabu kwa jina la Yesu
mwana-kondoo, nakupisha kwa jina la Yesu,
wachawi
Kristo,
nakupisha kwa mamlaka
waganga,
kwa jina la
ya
watu wa
Yesu Kristo, kwa jina
jina la Yesu. Achia
walinena
la Yesu.
achia kwa damu ya mwana-kondoo,
walinena juu
Asante maana unaweza,
nakupiga kwa damu ya
leko damu yako,
unatosha
mwana-kondoo
leko damu yako,
Yesu,
katika jina la Yesu.
leko damu yako yenye kutamka wachawi
unaweza kwa jina la Yesu Kristo.
Utawala wako kwa jina la Yesu.
wake, yenye
Wewe ni Bwana,
Damu achia
kwenye maisha yake.
wewe ni
Yesu
maisha yake
Jehova,
rudishe damu,
kwa jina la Yesu,
wewe ni Mesia.
ikavunje, ikaharibu
kwa damu ya mwana-kondoo,
Neema yako yatosha
kila
kila mpango wake
Yesu,
makusudi ya
kwa
neema yako
kuzimu, Uganga ninauamuru kwa damu ya mwana-kondoo,
Moto juu yenu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ibilisi ana mamlaka, wakuu wa giza hawana mamlaka kwa jina la Yesu.
ninauamuru kwa damu ya mwana-kondoo, ninauamuru kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto,
Mapepo na majini hayana mamlaka kwa jina la Yesu.
moto, moto, kwa jina la Yesu,
Tunateketeza, tunang'oa kwa mamlaka jina la Yesu. Hawana mamlaka juu ya maisha ya watu kwa jina la Yesu. Kama ajili ya neema tunakemea mikosi, balaa, laana, tunazifuta, tunazifuta, tunazifuta kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, chini chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafungua kwa jina la Yesu kila kamba za kuzimu, kila kamba za mauti, kila kamba za mateso, kila kamba za adui, kwa jina la Yesu, achia maisha yako kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto Biblia inasema utakatifu tayari nimefunguliwa ninafungua kwa damu ya mwana-kondoo, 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 katika jina la Yesu.
Achilia uzima, achilia ukombozi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Bwana mwenye nguvu, mwenye mamlaka, simama Bwana, ukiponya, ukifungua kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliofungwa maisha yao tunayafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maisha yao Bwana, tunaachilia uzima, tunaachilia uzima, tunaachilia uzima, tunakataa, tunakataa, tunakataa waganga na wachawi hawana mamlaka juu ya maisha yao.
Ninaifunga roho ya mateso, naifunga roho ya mateso, naifunga roho ya mateso, naifunga roho ya mateso kwa jina la Yesu aliye hai,
Tunayaweka Bwana, tunayainua Bwana mikononi mwako maisha yao Bwana, ukawalinde Bwana, safari ya wokovu walioianzisha ukailinde kwa jina la Yesu, ukawape neema, ukawape mwisho ulio mwema Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Naifunga mamlaka ya adui, naifunga mamlaka ya adui kwa jina la Yesu. Acha kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Kwa damu ya mwana-kondoo, asante Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya mwana-kondoo na komesha roho ya mateso kwa jina la Yesu, yasiinuke tena juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.